Na kutokuwa na aibu, mtu anaweza akasema namna hiyo. Mtu anaweza akasema mimi virus hawaonekani, kwa maana hiyo siwezi kumwambukiza mtu. Lakini lazima utambue mashine zilizokuwepo nchini na nchi nyingi za Afrika zinaonyesha chini ya kiwango fulani, nyingine inasema zero, kwa maana hiyo haitambui, lakini haimaanishi kwenye damu hakuna virus. Kuna kiwango cha kuona kwenye muhusika. Mbaya zaidi inachotakiwa ujilinde nalo kwa mtu unaoshirikiana naye tendo la ndoa ni kuhakikisha wewe unakosa mchubuko utaofanya mchubuko ule kitu kitoke kule kiingie katika mchubuko wako. Ukiliepuka hili, kuna 90% kutopata maambukizi, kwa sababu hakuna namna ya kutoa transfer sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine, au kukopi sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine, itakosa kopi. Hii ni njia moja muhimu ya kujikinga na mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi. Katika mafuta yanayotumika na njia zingine zinazotumika, lakini kuna mafuta fulani tunaogopa kuyasema, lakini hayo ni bora zaidi. Ni ngumu mtu kupata maambukizi aina yoyote au kupata taarifa aina yoyote kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nukta yangu ya leo, ya mazungumzo yangu ya leo, na muda sio rafiki sana, ilikuwa ni kutoa ufafanuzi wa kinga kwa mtazamo wangu mimi. Nazungumzia mtazamo wangu mimi, sizungumzii mtazamo wa mtu mwingine au taarifa ya mtu mwingine. Ninajua kuna watu wanasoma vitabu vya Dr. Sebi, wengine wanasoma vitabu kutoka kwa wanasayansi mbalimbali duniani ambao wameandika. Hii ni mitazamo ya watu na imani ya mtu kwa yule anayemfuatilia au anaosoma taarifa zake. Anavutiwa na taarifa zile na anazifanyia uchunguzi na hatimaye anaona njia bora ni ipi ya kupita. Mimi siko hivyo. Mimi nafanya uchunguzi wangu mwenyewe kutokana na kile ambacho ninachokifanya, kutokana na kazi ambayo mimi naifanya, kutokana na uchunguzi wangu katika kile ninachokifanya. Mimi sasa yale maelezo yangu ndo ninayaandika. Mtu mwingine atakayekuja anaweza kupitia yale mazungumzo yangu kuendelea kupanua wigo wa tafiti au kuweza kufanya. Tunashindwa kuweka mti husika hata tukikupa, lakini lazima ujue kuna namna nyingi ya kuweza kujua mti huu unawezaje kufanya kazi na unaweza usifanye kazi. Unaweza nikakupa kabisa, bwana, kitu ni hichi, lakini ukashindwa kufanyia kazi kwa sababu ya utaratibu fulani fulani ambao unatakiwa lazima ujue na uweze kuelewa kwa ufasaha zaidi, kwa sababu namba ina vitu viwili, ina siri na ina elimu na ina idadi. Kwa hiyo lazima ujue siri ya namba ndio unaweza kuweza kuvumbua jambo fulani au kutoa ufafanuzi wa kitu fulani. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sasa si kuondoa tu virus kwenye damu na mashine ya viral load isitambue kiwango cha damu. Hapana, tunakwenda mbele zaidi kuona ni namna gani mtu ataondoka kwenye changamoto hiyo kabisa na kwa muda mfupi zaidi. Tunaendelea na tunaweka alama ya M ili kuonesha mtu huyu ametumia kwa siku moja, lakini tunampa muda wa miezi 3, lakini tunafuatilia kila baada ya mwezi au miezi 3 tuweze kupima ili tuweze kuona kaondokana kabisa na mstari huo. Kama kaondokana kabisa na mstari huo, kipato chake ni rafiki, tutamshauri apime PCR, apime viral.